Na takwimu kutoka idara ya serikali ya Kenya zinaeleza kuwa zaidi ya Wakenya 300,000 wamepoteza ajira zao tangu kuripotiwa kisa cha kwanza cha korona nchini humo. Hali hii imesababisha raia wengi kutaabika na kutafuta chakula na kodi kwa ajili ya nyumba zao. Hapa mwandishi wetu Huba Abdi ametuandalia taarifa hii kwa kina. Hebu tuitazame kutoka Nairobi.
Night Wandera, mjane mwenye umri wa miaka 51, alikuwa akitaabika kutafuta lishe kwa familia yake wakati janga la korona lilipobisha hodi miezi 3 iliyopita. Maisha katika kitongoji duni cha Kinyago yakabadilika juu chini, asiweze kukimu mahitaji ya familia yake.
Sasa COVID-19 ikaingia, samaki ikasimama, tukasema tuende Korea kufanya kazi. Hey, Korea nako ukienda wewe unatoka wapi? Wewe unaonekana uko na COVID-19. Ah ah.
Kupitia kwa jitihada za Wasamaria wema, maisha yake na ya familia nyingine katika kitongoji hiki ambacho kimeathirika pakubwa na janga la korona yalichukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya chama cha ushirika cha Kenya Cooperative KUSCCO kupiga jeki juhudi zao za kutafuta chakula kwa kuwakabidhi vocha maalum za kuwawezesha kupata mahitaji ya kimsingi. Rose Wangari, ambaye pia ni mjane aliyekuwa akiendesha biashara ya kuuza maji katika mtaa huu, hakudhania kuwa siku moja biashara yake ya kutoa huduma za kimsingi ingefilisika akose kuuza maji ilivyokuwa hapo awali. Uhalisia wa hilo lilimfikia pindi alijikuta akiwa miongoni mwa wale wanaopokea vocha na msaada wa chakula.
Sina pahali pengine nilikuwa natoa pesa, hata nilikuwa tu nasikia huzuni sana.
Mradi huu wa kuzikwamua familia zilizoathirika sana na janga la korona uliafikiwa baada ya wasimamizi wa KUSCCO kuketi pamoja na kutafuta suluhu kwa matatizo yanayokumba jamii za mjini. George Ototo, mkurugenzi wa KUSCCO, anasema kuwa hadi sasa familia 20,000 zimeweza kukwamuliwa kutoka kwa makali ya njaa kwa kupokea vocha hizo.
We had reached out to 5,000 households. So if we assume that a household has got 4 members, then we are saying that so far we have reached out to 20,000 people.
Tumezifikia familia elfu tano na ikiwa familia moja ina watu wanne, basi tunaweza kusema tumefikia watu elfu ishirini. Wiki ijayo tunalenga kuzifikia familia nyingine 5,000 na kwa wiki 3 zijazo tutakuwa tumefikia familia 15,000 sawa na watu 60,000.
Now, in the course of next week, we still intend to reach out to another 5,000. As we stand now,
Hapo awali, jukumu la kusambaza vocha na chakula cha msaada lilikuwa likitekelezwa na viongozi wa mitaani, ila sasa wamenyang'anywa majukumu hayo. Hii ni baada ya visa vingi vya ulaghai na ughushi wa stakabadhi kugunduliwa, jambo ambalo lilifanya familia zisizo na mahitaji kupokea chakula cha msaada, huku zile zenye mahitaji zikitaabika zaidi.
Baada ya kutengeneza list, hiyo usaidizi inaendea mwenye huyu ameathiriwa, kwa sababu inakuja na jina lake na details zake. So huwezi mpatia mtu mwingine. So bora mtu amekuwa identified, ikienda huko then hiyo usaidizi hakuna kitu kama kuendea middleman ama nini na nini mahali. Saa zingine unaona usaidizi ya waathiriwa saa zingine zinapotelea.
Takwimu kutoka kwa shirika la chakula ulimwenguni zinaeleza kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayokumbwa na uhaba wa chakula hasa maeneo kame. Hali hii imeathiri sana afya ya watoto na wazee, ikikadiriwa kuwa asilimia 20 ya watoto mjini na asilimia 29 ya watoto vijijini wameathirika na ukosefu wa chakula. Idadi hii aidha huenda ikaongezeka mwishoni mwa mwaka huu iwapo hali ya maisha itaendelea kama ilivyo sasa. Huba Abdi, VOA, Nairobi.